Linakuja suali, nimeoa binti aliyesimama kunifungishia ndoa alisema yeye ndiyo baba wa binti huyo, nikaamini ndiyo baba. Nimeishi naye binti ala sabili mithali miaka 3. Si unaeleweka? Miaka mingapi? 3. Tumepata watoto wawili. Baada ya kuzaliwa tu mtoto wa pili, imekuja taarifa kwamba yule kumbe alikuwa ni mjomba. Kulitokea ugomvi kati ya dada yake na shemeji yake. Matokeo yake yule mtoto akampora, ndoa imekufa. Mtoto akaambiwa marufuku kwa baba yake. Kwa hiyo ndoa inafungwa, baba yake hakuambiwa. Sio kama Kiswahili changu kinaeleweka. Nini hukumu? Na wale watoto niliokuwa nimewapata nikijua ni ndoa, wanani? Si unaeleweka? Yaani kuna maswali ya kuuliza ya kujua. Mtu anakwambia, shehe, kwa mfano nimefunga, nikitaka ukishafika wakati wa kufuturu ule, mimi nikaamua kuanza kuvuta sigara, inaruhusiwa? Shekhe, maswali yote uyaone unaulizia sigara? Yaani ndio Waislamu wa leo, yani badala kuuliza jambo la dini anauliza sigara. Nikaamua mimi kabla ya kufuturu hali yangu sio nzuri, nitake kumfuturu mke wangu. Shekhe, swali gani hili? Hivi panahitaji elimu hapo? Maana yake ukishafika muda wa kufuturu, huko mbele kinachoendelea hamna funga. Kwa hiyo wewe ukimfuturu mkeo, ukimfuturu mjomba wako, utajua mwenyewe. Kwani huko Ramadhani ukifa shauri yako. Huko hamna Ramadhani, huko mbele sio Ramadhani imeishia hapa. Sijui naeleweka Kiswahili changu?